Alafu jambo la pili, nimekulia pale. Tatu, amenilea yule mzee. Kisha tatu, nne, cheza mwenyewe. Sasa nitafanya sasa, nitakuinulia Haruni, nenda naye. Musa alipofika pale akamwambia Farao, wakati umefika kuachia wana wa Israeli watoke kwenye utumwa. Farao akafanya Mungu kuwa mkuu. Kwa nini? Alimdharau Musa mkini kwa sababu amekulia nyumbani kwake kama maziwa. Nisikize vizuri kwa mimi. Alifika pale ikabidi ipigwe mbiu, nani amnyonyeshe mtoto? Akatafuta katika familia, maziwa yakakataa. Hakuna Mungu asiyoweza Mungu, halipo jambo ambalo Mungu aliwezi. Akaletwa mwanamke akakataa. Wote ambao Farao aliwaleta wakakataa. Ikabidi iangaliwe kwenye ile familia ya kwao na Musa. Sema amen. Wakaletwa mwanamke, kumbe Farao hakujua kwamba ni mama yake aliyemzaa Musa. Na mama akawa mkimya kimya, hakusema. Asema nikizungumza hapa sitaishi. Akakaa kimya, akanyonyesha mtoto mpaka umri ulipofika. Mama akasema sasa wakati umefika, ombe rudi. Sema amradi nimenyonyesha mtoto wangu, maziwa ya mama yakamkuza mwanaye. Sema amen. Nyonyo la mama, Musa amenyonya nyonyo la mama yake aliyemzaa, si mtu mwingine, si mtu mwingine. Hivi ndivyo Mungu alivyo. Sema ndivyo Mungu alivyo, mashambulizi ya Mungu. Napenda kusema soga ni kwamba muujiza wa Mungu mmoja unafuta stori mbaya ya mwaka mzima wa shetani. Sijui kama umeelewa vizuri. Ngoja nirudie tena. Unaweza ukapitia kwenye temptation miaka mingi au muda mrefu, lakini dakika moja ya Mungu tu kuleta majibu kwako ikafuta historia ya mwaka mzima ya kwenye mateso. Sijui kama unaelewa vizuri kanisa la Bwana. Unaelewa vizuri? Vizuri kabisa. Sasa wakati Farao anatumikisha hawa, ghafla akashangaa akaona, mbona wanawake ni wajawazito? Imekuwaje? Soma maandiko utaona pale. Mbona imekuwa hivi? Imekuwaje? Mungu ni Mungu na wala hana mpinzani. Napenda kuambia hata katika kanisani kwangu kwamba mtoto hapatikani kwa mganga wa kienyeji. Tunaona vizuri. Kuna washirika wengine wana roho za ajabu. Unaweza ukaombea kanisani lakini bado anatamani kwenda kwa mganga wa kienyeji kwamba ndipo atapata majibu. Hayapo kwa mganga wa kienyeji, mtoto hayupo. Hayupo. Mganga wa kienyeji hana science ya kuweka mtoto ndani ya tumbo lako mama. Hana. Hana. Yeye mwenyewe anakuwa ndani ya tumbo la mama yake. Sasa ananidanganyaje mimi kwamba naweza kunipa mtoto? Wajini ndio waliwao. Lakini sisi tuliokolewa tunao siri katika ulimwengu wa roho. Pigie Bwana makofi mengi. Sasa nisikilize. Nataka tuombe sasa. Najisikia tuombe. Haleluya. Halafu tumalize tuende nyumbani. Farao alipoona sasa wale wamama asema wakunga wote wakaitwa. Njoni wote mkusanyike hapa wakaja. Lina mamlaka, hata mzee wa kanisa anatakiwa kulifuata. Mchungaji amesema majina nimeyataja, ile ni Mungu amekupa neema. Sema amina. Sema amina. Ni neema. Kama umetajwa jina, kamwombe Mungu akupe neema. Yamebaki kwenye kitabu, atakuombea. Sio kama mnaelewa vizuri. Sasa alipoita sema nimewambiaje? Tuashumu ni kama hao. Asema nimewambiaje? Niliwaeleza siwepo hata mmoja aliyepata. Umefanya fanyaje? Akasema mkuu, sikiliza. Sasa naomba kitu kimoja. Asiwepo hata mmoja mwanamke anayejifungua mtoto. Kila mwanamke ikiwezekana afie tumboni mtoto naye atembee ili awapunguze. Mungu yuko pale pale. Wamepanga kutupunguza hawataweza kwa jina la Yesu.